Daula mnyonge aliendi Josh, wakale walisema walionizunguka sio wema, damu sio nzito tena, nichambe unitukane ila unipe haki yangu. Hivi faida gani unapata ukininyima kilicho changu? Mola niongoze kwenye maamuzi, kama nakosea basi nirudi, litimie lengo lako na kusudi, ila nalilia haki yangu.
Mnajifanya mwezi kunitazama tena sasa hivi, si ndio? Eh? Hivi kweli nyinyi watoto mna akili kweli? Mnajifanya mmekuwa eh? Kiasi ya kuwa hatuwezi kuzungumza hapa, mnapeleka huko vitu, si ndio? Nataka mniambie nani alienda kuambia mjomba wenu kuwa mimi naoa bibi mwingine? Kwa hiyo mnaniletea korasi zenu hapa. Sikilizeni basi niwaambie. Kesho asubuhi, narudia, kesho asubuhi mama yenu atakuwa hapa. Na sitaki mtu yoyote aondoke mahali hapa. Ole wenu. Nasema ole wenu. Na huyo mjomba wenu hakuna chochote atafanya. Tumeelewana? Na wewe tuko pamoja ama? Watoto vipi hawa? Wanataka kuniaibisha mimi? Hey, haiwezekani. Nimesema haiwezekani na watajua kuwa mimi ndo mzee mambo, baba yao niliyewazaa. Babu sana.
Hey, dada wewe, hawezi acha mambo yako.
Sasa niache mambo yangu nimwachie nani mimi?
Unajua dada, nikikumbuka mambo yako utotoni. Wewe hawezi ukaacha kweli. Unajua dadangu, kuna kitu moja huwa nikikumbuka, huwa nacheka sana. Unajua marehemu mamangu alikuwa akisemaje? Kuna wakati aliniambia wewe, kuna wakati alikupeleka kanisani. Sasa ukapoteza viatu zako. Unajua ulikuwa mdogo hapo. Ulipopoteza viatu zako ukawa unalia sasa wewe. Unasema nataka viatu zangu, nataka viatu zangu. Sasa pastor akwambiaje? Ai, viatu zako mtoto mwachie Mungu kama hujaziona. Wewe ukamwambiaje pastor? Eti viatu zangu Mungu hazimtoshi bana.
Hey, kaka nawe. Ni mambo ya utoto nawe kaka.
Ehe, dada, babu yuko ndani?
Sidhani kama yupo, nadhani ametoka.
Ehe, afadhali. Sasa nisikilize kwa makini dadangu. Unajua Nana mdogo wangu mimi kwa mtu mzima na mficha uchi azai. Sasa mambo yenye yanaendelea hapa ndani, mdogo wangu tukiyaficha ficha tutakuja umbuka mchana kweupe.
Kwani kuna nini kaka?
Unajua baba anajifanya mjuaji, analeta stori za pakwa pakao wakati hapakwa kitu.
Unajua kaka, unaongea mambo mengi, yani unapita pita huku na huku, yani sikuelewi. Yani jifafanue zaidi, jieleze mimi nikuelewe kakangu.
Hivi dada, mbona unajitoa fahamu? Yaani umesahau mambo ya juzi baba alivyotukemea hapa ndani? Yaani dada umesahau kabisa. Baada ya kwenda kumshtaki baba yetu kwa mjomba, alikuja akatuweka kwa kikao akatutetesha sana.
Kaka nimekumbuka. Sasa kaka, una uamuzi gani katika hili jambo? Manake ni gumu sana.
Kwa kweli dadangu, kitu chenye nitaenda kukifanya kitashangaza sana dunia. Siwezi nikakubali ujinga wenye unaendelea hapa kwa nyumba. Dadangu, mimi kwa hili jambo nitasimama kidete. Yaani nitasimama kama one.
Moja. Kaka nao ishi vituko. Unajua nini kaka? Nimekaa nikafikiria nikapiga moja mbili tatu hivi, nishapata wazo kaka. Unajua kuna kanisa moja kule chini inaitwa Upendo Fellowship. Walijua kaka?
Ah, mimi na makanisa wapi na wapi?
Kaka nao utarogo utakufa bure. Sasa kaka, natubidi tuende kwa hilo kanisa. Kuna pasta moja anapiga ombi, anaomba, yani mpaka mapepo akisikia yanatoroka yenyewe. Sasa huyo pasta anaitwa Apostle Yap.
Dadangu, hakuna cha kwenda kwa pasta, na hapa ndani hakuingii mwanamke, hakuingii nini hapa.
Haya sawa.
Alafu mara zingine acha kusupport ujinga wewe naye.
Basi kaka hauna nawe, isitufanye tukakosana. Unajua kaka mimi nakupenda sana.
Ah, sawa basi ongea vitu vya msingi.
Nisamehe basi kakaangu. Unajua nikikumbuka sana zile enzi zako za utotoni, nasikia kucheka yani.
Charudisha tena hiyo mada.
Nichambe unitukane, ila unipe haki yangu. Hivi faida gani unapata ukininyima kilicho changu? Mola niongoze kwenye maamuzi, kama nakosea basi.
Wanangu, hivi mnaona kama tunaigiza hapa, si ndio? Lakini nilichokisema nimekitimiza leo. Kile nilichokisema mwanzo kuwa nitawaletea mama hapa ndani, ndio huyu nimemleta. Ninachokitaka ni kumheshimu. Nadhani mmenielewa.
Mme wangu jamani. Yaani kuhusu swala la hawa watoto wako niachie mimi. Yaani kama hawajanyoshwa, nitawanyosha babu.
Mke wangu jamani, heshima hata mbele ya watoto.
Watoto gani hao? Kwa watoto kokoto, watoto ndio wenye ndevu zao. Hebu.
Nilikuwa nasema nini vile?
Na mkiti mkijua nina wanangu ambao ndugu zenu anytime kwa wakati wanaweza ingia.
Enyewe umenikumbusha mke wangu.
Alafu watoto wako wakiwa visirani, yaani mimi naongelesha hata kope wapepesi.
Kabla nisahau, mama yenu kabla nimuoe, kuna watoto wawili ambao wako huko nje, na si vyema tukiendelea kuishi hapa wao wako huko wakiteseka.
Na wewe naanzaje mwanzo?
Kwa taarifa yenu basi, tutawaleta, watakuja kuishi na nyinyi hapa kama ndugu zenu. Narudia, kama ndugu zenu.
Ambaye hataweza akatafute nyumba rent.
Mmesikia?
Mwanzo mume wangu yule mtoto wako kike aitwaje?
Yule twa Nana,
Na huyu dume la mbegu.
huyo ni Hauna.
Oh, mwanzo uwanja mchafu Nana, mbona usafishe alafu kwanuka vyombo vichafu, masufuria yako hapo, mbona uoshi? Mwanzo mimi mume wangu nasikia njaa. Alafu sasa na allergy. Najisikia kula kuku leo, kuku na wali wa nazi.
Hilo tu peke yake mke wangu.
Hilo tu. Alafu pia na nguo zangu nyingine chafu nilizokuja nazo naomba zifuliwe, kama Nana ama hauna kati ya mmoja wao zifue.
Sasa hilo hata mmemsikia mama yenu? Ha?
Alafu kwanza kesho asubuhi nawapangia ratiba.
Nimesema hii nyumba ni yako sasa. Peleka vile unataka, hawa ni watoto wako. Kufikia hapo mimi sina mjadala tena.
Sasa Michu mdogo wangu, unajua mimi nakupenda sana eh.
Najua bro.
Sasa acha nikupe mchongo fulani, yani kuna fomu nyingine bonge la fomu hivi. Madha bi mkubwa wetu anasema kuna mdwanzi mmoja yuko mtaa kati, yuko kwenye magodown.
Ashamweka kwenye nane zake msee. Sasa inabidi vipi basi? Maza anasema sisi tunataka tukaishi pale ndani. Unanikuta lakini?
Nakusikia bro.
Pale tukafanye kama kituo cha polisi. Asituelewa mi cheketo yetu sisi.
Awazi.
Mechi ya Hilali sisi.
Bana.
Ni vitu kama hivyo sasa. Sasa kama vipi kesho wewe natoka na wewe hapa uko na mangu wako si ndio?
Nazo.
Dunga madinga yale cheki ya kuua, tukifika pale cheki pamba ya kuweza.
Sana.
Si ndio? Mimi pia niko na jibagi langu pale ile la Dubanga. Dubanga sio kuelewa?
Nakuelewa.
Litoka Dubs na ule mtoto wangu mzuri yule.
Wacha.
Ule hapa juu.
Wacha.
Sawa sawa. Sasa kama umenielewa, acha mimi nishuke hivyo mtaa kati huko kuna mdanzi fulani kamuingize cha kike mimi. Afuta chekiana mabaadaye, si ndio?
Salama sana.
Salama siku.
Salama, nashukuru. Sijui zako.
Salama sana. Shemegi ndio kutoka kazini?
Kutoka kazini bwana, kutafutia watoto pia. Si unajua tena?
Shemegi, lakini unanishangaza bado. Nasikia yale maneno ambayo nilikuja nikakukataza wewe uliyafanya. Ulioa mwanamke?
Ndo hayo sasa. Nilioa. Hivi unataka kumuona ama kuna lengine?
Mimi nitaka kumuona.
Wewe unataka nini?
Shemegi. Sisi tumekuwa watu wazima. Na maneno kama haya bwana ni maneno ambayo yanaleta aibu kwa mtaa mzima. Hivi kila nikipita watu wananiuliza tu shemegi yako ni mtu aina gani? Juzi tu na nilikwambia vizuri kabisa.
Shemegi, nilikwambia na narudia tena mara ya mwisho. Nakwambia hivi, kama wewe hukutaka nioe, si ndio? Njoo kana watoto, umesikia? Hivi wewe una nini lakini? Yaani wewe unaniambia mambo mimi ya kufanya, si ndio, katika maisha yangu? Alafu mimi naona wewe mzee, heri uende nyumbani ukatulie. Sababu unaona hizi ligi si zako kabisa, si za umri wako. Umenisikia? Sababu wewe pamoja na uzee wako eti unaniambia mimi kuna watu wanakufuata, wanakuambia hivi, eti tena utaendelea kufuatilia maisha yangu. Hivi kweli yanakuingia kwa akili? Una akili kweli? Shemeji, mimi naona heri uniache. Kwa sababu nimechoka na nyumbani kule kama nilivyokuambia, kama ulivyowasikia, si ndio unasema ulisikia? Basi kuna mtoto mbichi huko ameniwekea maji, chai nikifika. So tafadhali niache kwa amani niende kajitulize na mke wangu, bibi yangu. Umesikia?
Ah, bwana mambo. Hivi kuna kitu gani cha kujivunia hapa? Mke wako amekufa, umeenda kuokota kitoto huko, unakuja kupiga raha, hujali watoto. Nimekwambia na nitakwambia tena. Wewe ona kama umefanikiwa. Sasa shemegi, nataka unisikilize kwa makini sana na masikio yako mawili na akili zako zote. Haya maneno naona kama wayachukulia mepesi sana, lakini kuna siri nzito ambayo huelewi. Mimi na marehemu bibi yako ndio tunaelewa. Na baada ya mambo haya yote na vituko vyako vyote na bangi zako zote, utakuja kuelewa nilikuwa namaanisha nini na utaibika sana. Naenda zangu mimi. Kwaheri.